Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuanza yote, niendelee kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia siku ya leo hapa kukutana katika kuweza kuwasilisha tathmini hii fupi. Lakini ndani ya tathmini hii ni kawaida ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mujibu wa kifungu cha 4(1)(c) cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 ina wajibu wa kuandaa, kutayarisha na kuhifadhi na kuendeleza daftari la kudumu la wapiga kura kwa mujibu wa mpango kazi wa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tume imepanga kufanya uandikishaji wa wapiga kura wapya mara mbili kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025. Na uandikishaji wa wapiga kura wapya awamu ya kwanza umeshakamilika na ulifanyika kwa wilaya zote 11 za Zanzibar kuanzia tarehe 2 Disemba 2023 hadi tarehe 15 Januari 2024. Lakini taarifa hii itaelezea tathmini ya zoezi la uandikishaji na namna ya uandikishaji wa wapiga kura wapya awamu ya kwanza ulivyoendeshwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Mambo yaliyofanyika katika matayarisho ya uandikishaji: Tume ya Uchaguzi ilifanya mapitio ya kanuni ya uandikishaji na uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura za mwaka 2019. Pia iliandaa maelezo na miongozo ya uandikishaji wa wapiga kura kwa watendaji na mawakala wa uandikishaji, lakini pia kuboresha mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura, kupanga ratiba ya uandikishaji, kutoa elimu ya mpiga kura, kufanya manunuzi ya vifaa, kuandikisha wapiga kura, kuendesha mkutano wa wadau wa uchaguzi katika ngazi ya kitaifa na wilaya, lakini pia kufanya uajiri wa watendaji wa shughuli za uandikishaji, kutoa mafunzo kwa watendaji wa uandikishaji wapiga kura na kufanya ukaguzi wa vituo vya kuandikisha wapiga kura. Ni kawaida yetu kabla ya kwenda katika zoezi lazima tuhakikishe tunavipitia vituo vyote tutavyokwenda kuandikisha kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama katika wilaya husika, na zoezi hilo lilikamilika. Lakini Tume ya Uchaguzi kabla ya kufanya yote, bado tunaenda katika mtazamo ule ule wa kufanya ushirikishwaji wa wadau wa uchaguzi. Kabla ya zoezi la uandikishaji, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilikutana na wadau wa uchaguzi kwa madhumuni ya kuwapa taarifa na uelewa kuhusu zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa kufafanua utaratibu utakaotumika, muda wa uandikishaji, matumizi ya sheria na kanuni, pamoja na nafasi yao katika kufanikisha shughuli hiyo. Wadau hao ni vyombo vya habari, vyama vya siasa, vikosi vya ulinzi na usalama, asasi za kijamii, makundi ya watu wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum. Aidha, tume ilitoa fursa kwa asasi za kiraia kufanya uangalizi wa uandikishaji katika vituo vyote vya uandikishaji 407 kwa Unguja na Pemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushiriki wa vyama vya siasa. Kabla ya kuanza zoezi la uandikishaji, ilivishirikisha vyama vya siasa kwa kuwapa mafunzo ya ukufunzi ambayo tunaita training of trainers kwa viongozi walioteuliwa kuwafundisha mawakala wa vyama kwa utaratibu wa kuwemo katika vituo vya uandikishaji. Mafunzo hayo yalihusisha sheria na kanuni za uandikishaji pamoja na miongozo ya uandikishaji wapiga kura. Tume ilitoa nafasi kwa vyama vyote 19 kushiriki katika mafunzo hayo. Kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 2018 kifungu cha 14(1), wakati wa zoezi vyama vya siasa viliruhusiwa kuweka mawakala wao katika vituo vya uandikishaji ili kuangalia mwenendo wa uwajibikaji wa tume katika kuendesha. Jumla ya vyama 14 viliweka mawakala katika maeneo ya vituo vya uandikishaji. Vyama hivyo ni kama vifuatavyo: chama cha CCK, chama cha UMD, DP, CCM, CUF, Demokrasia Makini, NLD, SAU, UPDP, UDP, UPDP, NRA, ACT Wazalendo, TLP na chama cha Chadema. Lakini vyama ambavyo havikushiriki jumla yao vilikuwa ni vyama vitano. Kwa namna moja au namna nyingine, tunawashauri katika nyakati zijazo basi kuendelea au kuona ipo haja ya kuleta mawakala katika vituo vya uandikishaji ili kuliboresha zaidi zoezi letu la uandikishaji liwe na uangalizi mpana zaidi. Lakini vyama ambavyo vimejitokeza tunawashukuru sana kwa mashirikiano yenu ambayo mmeonyesha toka hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ambayo tumelifanikisha jambo hili. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishirikisha asasi za kiraia wakiwemo waangalizi wa uandikishaji katika zoezi la uandikishaji la wapiga kura wapya. Tume ya Uchaguzi ilitoa nafasi kwa asasi au asasi yoyote inayotaka kufanya uangalizi wa zoezi la uandikishaji iombe kibali kwa tume. Lengo ni kutoa fursa kwa wadau hao ya kushiriki katika zoezi la uandikishaji na kuangalia namna tume inavyotekeleza sheria, kanuni na utaratibu za uandikishaji. Taasisi ambazo zimeshiriki katika zoezi hili ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Rafiki wa Wanawake Watoto Zanzibar, Jumuiya ya Maendeleo ya Vijana Malindi, Zanzibar Youth Development Association, Umoja wa Ujirani Mwema Zanzibar, Jumuiya ya Wazee Zanzibar, Tanzania Youth Icon, Kijana Amka Wajibika Organization, Hope and Care, Jumuiya ya Muinue Mwanamke. Hizi ni miongoni mwa jumuiya ambazo moja kwa moja zilikuwa na waangalizi katika vituo vya uandikishaji. Nitoe angalizo tu, kwa mujibu wa sheria yetu, Tume ya Uchaguzi inataka vyama vyote, asasi zote hizi ambazo zimeshiriki kufanya uangalizi kuwasilisha ripoti ndani ya siku 90 baada ya uangalizi kumaliza. Hiyo itakusaidia tuje tukuone tena kwamba una haja ya kupewa fursa ya kuweza kuangalia hili zoezi, na usipotekeleza basi sheria inaweza ikafanya vinginevyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushirikishwaji wa vyombo vya habari nayo ilikuwa ni sehemu yetu, ni muhimu sana. Tume ya Uchaguzi katika kufanya zoezi la uandikishaji kuwa la uwazi ilitoa fursa kwa vyombo vya habari kuripoti na kutangaza matukio ya uandikishaji wa wapiga kura. Vyombo vya habari vilivyoshiriki na kuripoti taarifa zetu ilikuwa ni ZBC Radio na TV, Zanzibar Leo, Tumbatu FM, Tegani FM, Wasafi TV, Mwananchi Communication, ITV and Radio 1, Habari FM, Coconut FM, Mjini FM, Zenji FM, Sunset FM, Kati FM, Azam TV na KHD TV Online, Millard Ayo Online na ZEC Online TV. Hii ni TV ambayo tunairusha kupitia katika mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kutoa maelezo mbalimbali yanayohusiana na elimu ya mpiga kura. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi letu katika kukamilika kwake inatupaswa wadau wetu muhimu kuwashirikisha vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo hapa vyombo vya ulinzi na usalama vina wajibu kisheria kushiriki katika shughuli za uchaguzi ikiwemo ya uandikishaji wa wapiga kura wapya katika daftari la kudumu la wapiga kura. Katika uandikishaji huu, Jeshi la Polisi lilishirikiana kikamilifu na Tume ya Uchaguzi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwemo idara maalum za SMZ katika kusimamia ulinzi na usalama wa vituo vya uandikishaji na watendaji wa Tume ya Uchaguzi. Tunawashukuru sana kwa namna jinsi ambavyo zoezi lilivyoendeshwa. Hakukuwa na muingiliano wa majukumu baina ya watendaji na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu washiriki wa semina, tulikwenda katika swala la uendeshaji wa kazi za uandikishaji, ambapo hapa kazi ya uandikishaji wa wapiga kura iliendeshwa kwa siku 33 katika wilaya zote 11 za Unguja na Pemba. Uandikishaji huo ulifanyika kwa siku tatu kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 alasiri kwa kila kituo cha uandikishaji kilichoteuliwa. Kazi hiyo iliendeshwa na watendaji wa vituo walioteuliwa na tume na kushuhudiwa na mawakala wa vyama vya siasa pamoja na waangalizi ambao walikuwa wanapita kila muda katika vituo vya uandikishaji. Katika uandikishaji huu, tume ilitarajia kuandikisha wapiga kura wapya wapatao 162,606. Hadi kukamilika zoezi hilo, wapiga kura wapya walioandikishwa walikuwa 57,883 kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti alishaeleza. Kati ya hao wanawake walikuwa 31,440 na wanaume walikuwa 26,443 sawa na asilimia 35.6. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu washiriki, kwa ukilinganisha na nyakati ambazo zilizopita, tunaweza kusema kwamba tume mara hii imevuka ile namba ya uandikishaji kama huu katika nyakati zilizopita. Kwa sababu nini tuliona? Namba iliyopatikana ni ndogo, lakini watu idadi ya makisio tulioiweka inaonyesha kwamba ni kubwa ukikompea na wananchi ambao wamejitokeza. Lakini nyakati zote Tume ya Uchaguzi inapofanya uboreshaji wakati na kati, ambapo mara ya mwisho tulifanya mwaka 2013 tulipata asilimia 21.8. Utaona sasa tumedevelop kutoka ripoti ya mwaka 2015 Ambapo kati ya hiyo tuliandikisha watu 41,261 kati ya watu ambao tuliwakisia.